Unataka apindishwe mgongo huko?
Mimi sitaki bwana.
Una mambo ya ajabu wewe, mbona uambiliki ueleweki? Tunaongea vizuri, unataka tugombane sasa hivi. Mbona nataka niwe na akili za kipumbavu kama na za kwako wewe? Mimi kurudi hapa sijafeli, sijafeli Kachala. Kwanza hapa ni nyumbani. Vyovyote takavyokuwa mimi lazima nirudi nyumbani. Na mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kusahau kwao. We mtoto, mbona unaharibika vibaya wewe? Jamani. Hivi kweli kabisa mimi natoka zangu mjini nakuja nasema nakuja huku. Kuna vitu vingi ambavyo naweza kujifunza kupitia mdogo wangu, kwa sababu watu wa kijijini akili timamu wanayo, wanachakalika kila itwapo leo, wanakuwa mtoto anaathirika huyu. Mambo ya kipumbavu pumbavu. Kwa hiyo unaenda kutafuta maisha mjini. Nani amekwambia mjini kuna maisha hayo? Kila siku tuongee tu kitu kimoja, tuongee kitu kimoja. Mwisho nionekane mimi nina maradhi ya gubu sasa. Nina bwabwaja bwabwaja tu. Nimetoka mjini nina ugonjwa sasa wa kubwabwaja bwabwaja kila siku, ndo hapa sisi tu. Acha bwana mambo yako hayo Kachala bwana.
Kaka, nimewaza katika akili yangu na nimefikiria nifanye mbinu moja ili nifanikishe malengo yangu. Mimi kiukweli yani naona hapa kijijini sio sehemu ya stahili ya kuishi mimi. Mimi nahitaji ruksa yako niende mjini ili nikatafute maisha.
Hivi Kachala, unataka mimi niongeeje? Unataka nikuelekezeje labda? Mbona mimi maelezo yangu yapo wazi? Mbona mimi nakufundisha? Nimekuwa nikifanya counseling na wewe mara kwa mara, eh? Mbona mimi ninakuelekeza vizuri mdogo wangu? Kwa nini unashindwa kunielewa mimi? Nitumie misemo gani basi na maelezo gani ili wewe kwako yawe rahisi? Eh? Unanikosea sana.
Kaka, yani 30%, 100% siku zote mtu anaenda mjini namuonaga sana anafaulu maisha. Sasa kwa nini na mimi nisiende kujitafutia huko? Labda na mimi ikawa riziki yangu ni huko wala sio hapa.
Kachala, hayo ni mawazo ya kijinga hayo, mimi nakwambia wewe. Ni mawazo ya kijinga hayo Kachala. Mimi mwenyewe naishi mjini Kachala. Kwani hilo wewe haulijui? Hivyo hujiulizi kwa nini mimi nipo hapa? Nimeshakuelezea, nimeshakwambia kila kitu kuhusiana na tofauti kati ya mjini na kijijini. Kwa nini hutaki kujifunza kupitia mimi? Hao ambao wana mawazo kama hayo wamekosa watu wa kuwaelewesha, wa kuwaelekeza, wa kutolea mifano. Hawana watu ambao wanaweza wakatumia kama funzo kwao. Sasa unataka ujifunzeje yani? Mungu akupe nini wewe? Mimi nakuelekeza, mimi ni kaka yako. Sasa au wewe kwa akili yako unahisi mimi nakuonea wivu wewe kwenda mjini? Hakuna maisha huko, hakuna maisha huko Kachala. Ni sawa na wale wanaojiongopea tu, wanatoka Tanzania wanaenda South Africa kwa ajili ya kutafuta maisha. Ni upumbavu. Unaenda kwa sababu gani? Basi anyway, poa, toka hapa nenda kule ukiwa na kitu ambacho kinakufanya sababu kwa nini unaenda huko. Fanya kitu kwa malengo, fanya kitu kwa sababu. Eti sababu ya wewe kutoka kijijini kwenda mjini kwenda kutafuta maisha. Maisha gani ambayo unahisi hapo huko? Hakuna hayo maisha ambayo wewe unaongelea. Utaenda kukutana na ukurasa mpya ukashindwa kuwa na, kwa sababu unapokuwa na plani, sikiza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unapotengeneza plani, uwe na plani A, kuwepo na plani B. Ukifeli A basi ujue pa kujitetea. Unatoka hapa kwa lengo moja tu la kwenda kutafuta maisha ambayo hujui kama yapo au hayapo. Unafanya kubeti tu. Mimi nakuelekeza hakuna hayo maisha unayotaka wewe. Unashindwa kuelewa, unang'ang'ania. Ukienda huko haya umefeli. Hayo maisha unaenda kuyatafuta huko, hukutani nayo, unaenda kufanya nini sasa? Si ndio hapo utakapoanza kujihusisha na mambo ya ajabu ajabu. Unajiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu, mwisho wa siku unapotea huko. Tumia akili mdogo wangu. Nakwambia vitu vya msingi kabisa.
Wewe kila siku kaka, mimi ninachokuambia mimi wewe unanipinga. Kila siku nikikwambia kitu chochote wewe ukubaliani na mimi bwana, mimi nitaondoka tu.
Nakupiga kwa sababu ya mambo yako ya kipumbavu, una mawazo ya kijinga. Kwa nini ubadiliki wewe Kachala? Kwa nini ubadiliki? Unataka nizungumze vipi sasa mimi na wewe? Mimi nakuelewesha na kuonyesha kitu. Jamani, watu wengine wanachezea bahati. Wewe mwenyewe kwa akili yako, kwa macho yako huwezi kutazama hivi. Mimi nakuonyesha, basi angalia kule, bado unafumba macho. Haya, umefumba macho na kufumbua hivi, bado unafumba huku, umekufumbua macho. Unatakaje sasa wewe? Unataka kesho na kesho kutwa niongeleke vibaya mimi? Niambiwe kwamba sijui nafasi yangu, sijui namna gani naweza kukusimamia wewe. Acha bwana mambo yako ya kijinga. Hakuna huko maisha unayoyataka wewe, hakuna maisha yapo hapa Kachala. Na ndio maana mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja hapa. Hivi Kachala, kwani wewe unapoongelea kwa habari ya kwenda kutafuta maisha, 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 umekuwa ni mada kubwa sana. Yaani unaongelea maisha gani? Kwani kufanikiwa au kupata maendeleo kimaisha, wewe unaelewaje labda? Kwa sababu nisikute mimi nikawa na kulaumu kwa kitu ambacho labda wewe ukifahamu.
Sawa kaka. Unajua kaka, ninachokijua mimi, umeona, na ninachokipigania mimi kwamba nikitoka hapa nikienda mjini nitatafuta pesa, nahitaji kuwa na gari, nahitaji kuwa na nyumba, nitaishi maisha ya kifahari. Kaka, nikuone wewe nikuweke katika sehemu mzuri, ujivunie kwamba una mdogo mwenye mipango ya kutafuta hela. Ndio kitu ninachokihitaji, wala sio kinginecho. Na naona kabisa kaka, moyo wako unazidi kukunjuka, yani unaanza kunifungulia fungulia, kwa sababu mpaka unafikia hatua kuniuliza kitu kama hiki, nahisi utakuwa tayari ushanielewa na nahitaji nini, yani unamaanisha nini kaka. Yani ni hivyo tu mimi ninachokihitaji
Yaani Kachala ndo na sasa hivi sasa ndo yaani kadri ninavyoendelea kukaa na wewe ndivyo ninavyoona kuwa bado kumbe haujakuwa. Na nisipofanya masiala akili yako hiyo itazidi kudumaa, italemaa hiyo. Hivi nani kakuongopea huo upuuzi huo? Kwa hiyo kutafuta maisha au kufanikiwa kimaisha maana yake ni kupata nyumba nzuri, kukuwa na magari utembee nayo tu basi. Acha bwana habari zako hizo. Na aliyekwambia sawa, inawezekana upo sahihi sawa. Lakini aliyekwambia kwamba vitu hivyo vinapatikana kwa mjini tu peke yake basi, kwamba uende mjini ndio uvipate hivyo vitu, nani kakuongopea huo upuuzi? Huku huku shamba huku, kwa sababu huku sio kijijini unajua. Huku ni shamba. Sijui kama unanielewa. Wewe hujaona huku majumba, wewe kila siku jamani, mbona hapa jirani tu yapo majumba makali tu. Hujaona watu wao, si hao wa mjini wanakuja kujenga huku, nadhania hawana maana, hawana akili. Sio mimi niliwahi kukwambia kwamba hapana mji pasipo na shamba, si ndio mimi?
kaka. Hata hao unaona wana mijumba huku, wamejenga mijumba, yani hao wametoka kulima jembe, wakaacha jembe wakaondoka mjini. Wameenda mjini wamepata maisha, wamekuja kutoa mijengo huku kwao. Kwa na mimi nahitaji niwe hivyo hivyo
Shida sio mjini au kijijini, shida ni akili Kachala. Akili, akili, kuisumbua akili. Sisi tuna maeneo mengi sana Kachala. Bila kuyatengeneza, bila kutengeneza mifumo ya kuishi nayo, hatuwezi kutoboa.
kaka. Kuhusu akili hata mwenyewe unanijua, sio mgeni. Unajua kiasi gani mdogo wako nina akili na mahesabu, tena najitambua, wala sio mgeni. Huoni kabisa nakupa plani, mwezi huu tupande kitu fulani, mwaka huu tupande kitu fulani, mwaka huu tupande mazao gani. Mimi ndo natoa plani hiyo. Sasa wewe kaka viuno na mimi mgeni kwako? Mimi sio mgeni kwako, unanijua kabisa mdogo wako nina akili. Sasa hizi plani ninazozitoa huku naenda kuzitolea mjini, afu uone kama sijatusua kimaisha.
Chaka lazima niwe nayo. Akili unayozungumza hiyo ulikuwa nayo kabla ya sasa hivi. Mwanzo Kachala yule ambaye tunamjua familia nzima ndio ulikuwa na akili hizo, sio sasa hivi. Sasa hivi umekuwa mpumbavu kabisa.
Bila kuwa na akili timamu ya kutengeneza maisha na huko mjini utaenda kufanya vitu vya ajabu huko. Utakuwa sawa na wale ambao mimi sitamani kukutana nao. Nimekuambia hivi, hao hao ambao wanaishi mjini, hujaona wakichukua maeneo huku shamba? Wakikata maeneo wakatengeneza majumba makubwa na mafensi mazuri kabisa. Watu wana magari wanayapaki hapo, wanaendelea na maisha mengine. Kwa sababu wanatamani kuwepo huku. Unasema kwamba walikuwepo, wamepiga jembe, wameenda kule, wamerudi. Nani amekwambia wamekuwa na akili kama hizo? Kuna watu hawana maeneo huku. Hivi ingekuwa huku ni kwao wangekuja kununua. Sasa hivi hapa tuna uwezo, kama una akili timamu naweza kukutengenezea formula mimi. Tukasema hivi kwamba tupange kitu fulani, kuna eneo tuliuze kwa ajili ya malengo fulani. Kama ndicho unachokitaka, unashindwa kuchukua hela ile ukatengeneza hiyo unachokitaka wewe iko. Kwani ukiwa na gari, ukiwa unaishi shamba huku, ni kwamba vipi sasa? Kuna atakaye kuzuia? Unapata dhambi kwamba haiwezekani? Acha bwana mambo yako hayo. Shida sio mjini au kijijini, shida ni kwamba una akili gani na kwa nini ufanye hivyo? Sasa ukishapata nyumba na gari, ukishakaa nzuri, unafanyaje sasa? Maisha una hela una, hiyo gari inatembea utaiburuza hivi na matako unaisogeleza, utaisotea hivi. Acha bwana mambo yako hayo. Tumia bwana akili yako wewe. Kachala, mimi nakwambia badilika wewe. Utakuja kukutana na vitu vibaya wewe, vitu vya ajabu, dunia ikufunze. Sijui una matatizo gani.
Sawa kaka. Ila mimi sishangai sana kwa sababu ni kawaida kwangu. Ni kitu cha kawaida sana hichi. Ila kaka nakushangaa sana kitu kimoja. Yaani umejisahau. Yaani umejisahau mpaka basi. Yaani hapo hata fikra kurudi mjini huna tena. Nakuonea huruma kaka ujue. Yaani kuna watu wanatafuta nafasi ya kwenda mjini ili huko akaishi huko. Wanashangaa unatoka mjini unakuja huko eti umejisahau kabisa.
Kachala. Sasa mimi nikae tena nianze kuwaza mjini, nawaza kwa sababu gani labda?
Kipindi umekuja ujeja na rangi hiyo. Ulikuwa mweupe wewe. Mweupe! Yaani mpaka nataka nistuke nikaona kakangu kawa mzungu tena. Ila sasa hivi cheki ulivyo. Umefubaa kaka. Umekuwa mweusi sasa hivi. Kwa ajili ya hali ya hewa ya huku. Hivi kimfano mimi ningekuwa nishaenda mjini saizi hivi mimi mweusi nyewe ungeniona? Singekuwa mweusi kaka, mimi ningekuwa mweupe. Ila basi tu shida za huku.
Hivi we Kachala wewe. Kachala, hivi wewe ndo unasema una akili wewe kweli wewe? Yaani sasa hivi ndo naona madhara yaliyokuwa na matokeo sasa ya ulichokuwa unakitengeneza kipindi unasoma wewe. Wewe una akili hata kidogo, mimi nakwambia. Mjini, kwa hiyo mjini umesikia kuna wanakaa wazungu tu kule. Mjini umesikia watu weupe tu basi peke yake. Kuna watu weusi wewe. Kuna watu weusi unaweza ukakutana na mtu kapigwa na jua mpaka ukasema huyu ndo sekretari wa kiwanda cha kiwi wewe. Mjini Kachala, usiwe na mawazo hayo wewe. Mimi sina hii rangi inapotea kwa sababu ya jua, napigwa jua kweli hapa na napiga jembe, lakini mimi sijutii katika hilo. Mjini jua lipo. Kuna watu biashara zao, watu wanafanya kazi kwenye jua, wewe mpaka unaonea huruma haki ya Mungu. Kwa sababu gani? Wanajielewa, wanajua kwamba mjini hatutaki kupoteza hata dakika moja kukaa kizembe. Usiseme hivyo wewe, unamkufuru Mungu wewe. Wewe unapiga jembe, ukichoka unakaa kivulini, miti yote unakaa kivulini unapumzika. Kachala, na
Kaka mimi na akili. Kwa akili zangu hizi, mimi siwezi kufeli hata siku moja. Lazima ningeenda mjini na tusua. Siwezi kufanya makosa, najiamini nina akili kaka.
wewe ndo unasema una akili wewe.
Unanionaje kaka?
Alafu ndo maana kumbe siku ile wewe uliniambia maswala sijui ya ndege sijui mpaka saa 10 sio kufanya. Unaishi kwa kukalili wewe. Unanielekeza mimi kulima, umesahau kwamba wewe ulikuwa unatoroka darasani, wewe unakuja shamba kwa ajili ya kulima wewe. Wewe unaishi kwa mazoea, mimi nakwambia. Mjini hakupo hivyo, mjini hakuzoeleki Dar es Salaam. Sio wewe uliokuwa unatoroka darasani wewe. Wenzako wanasoma, wewe unakuja kulima huku. Unajifanya sasa hivi unajua sana, umekalili kwamba unaishi tu kwa formula hiyo hiyo basi unadhania ndo mjini utatoboa hivyo. Watu wameenda na mipango na mikakati yao na wamedunda, mimi nakwambia. Kuna watu wanazunguka na mavyeti vyao town huko. Mjini hakuzoeleki baba. Kachala, acha bwana mambo yako hayo. Mimi nakuonea huruma mdogo wangu, napotea wewe.
Alafu unakaa unajitamba kabisa una akili, hizo akili zako ndo unaenda kuzitumia kule. Utaondoka na matuta hapa wewe. Uyapeleke huko mjini kwamba ukatembee nayo hayo vitu ambavyo umejifunza tangu unakuwa huko. Acha bwana mambo yako hayo bwana. Kwanza hamna kuongelea mambo kama hayo. Sitaki tena bwana. Kachala, huu ndo uoto asilia sasa. Ule ambao ninauzungumziaga mara kwa mara. Wewe mwenyewe unaona mandhari ilivyo nzuri. Mandhari ya kupendeza kabisa. Unakaa kuanza kuhitaji vitu ambavyo havina msingi wala faida yoyote kwako. Wewe si unaona mazao haya? Mahindi yamekubali mdogo wangu. Ndio vitu ambavyo mimi nataka ufanye Kachala. Ha? Mtu tunakuwa tuna uhakika. Sio tu mandhari nzuri, eh? Bali hata masuala ya tumbo pia yanakuwa afadhali, eh? Wateja wapo, watu wanakuja, tunaingiza mambo ya pesa. Unataka kupambana na vitu ambavyo havina faida yoyote. Unatoka hapo unaenda mjini kufanya nini? Kutafuta maisha ya nini Kachala? Eh? Mandhari nzuri ipo, eh? Ala, masuala ya kula hupati tabu, maskini ya Mungu. Hatuna uwezo wa kupika ugali, eh? Unachukua hindi, unachoma, unachemsha, tunakula. Ni vitu kama hivyo jamani. Wateja wanatoka walipotoka huko, wanakuja hapa, wanachoma mahindi, wewe mwenyewe unaona. Sasa unataka nini sasa?
Na kuna kitu nakiwaza. Nachokiwaza mimi kaka kitu kimoja. Kama nimeweza kulima, nilipomaliza kulima, nikaweza kupanda matuta, baadaye nikaweka mbegu na mbegu zikakua, zikaota na zikazaa mahindi. Kwa nini nitashindwaje kwenda mjini na mimi kujiandaa nikaanza udogo dogo livyo kama nilivyoanza kupanda mahindi mpaka nafikia hatua ya kufanikiwa mimi maisha yangu. Kwa hiyo nikiwaza kitu kama hicho najua kabisa mimi siwezi kufeli. Kama huku nimeweza kufaulu, basi nikienda mjini lazima nifaulu kaka.
Hivi Kachala. Kwa hiyo mimi nakusifia kwa mambo mazuri ya msingi, unaniona mimi tena lofa. Eh? Mimi nakwambia hivi, umefanya kazi nzuri sana mdogo wangu. Nimependa, umepiga tuta vizuri kabisa, mahindi yamekaa kwenye formula hapa, hata akija bwana shamba anakusifia. Anajua kabisa kweli kazi umeifanya. Hii kazi wanafanya wazee, watu wazima, mababu zetu, eh? Lakini katika umri kama wa kwako umeweza kufanya kazi kama hii. Sasa mimi nakusifia kwa sababu najua thamani yake ya hichi kitu ambacho umekifanya. Unaleta mambo ya kipumbavu tena. Unarudisha tena stori yako sasa. Wewe unataka kwenda mjini kufanya nini mjini Kachala? Kufanya nini? Unaenda wewe sijui lini utabadilika wewe. Tayari umeshaharibika kisaikolojia wewe. Unakuwa kama wengine sasa. Kipindi wazazi wengine walikuwa wanachukulia wewe uwe kama mfano kwenye familia zao, kwa watoto wao. Sasa wewe unakuwa sasa eti ndo unataka kujifunza kupitia hao watoto ambao tayari wameshaharibika. Acha bwana mambo yako hayo. Unaonekana mtu wa ajabu sana.
Kaka, hivi kwa nini unanipinga mimi kila siku? Kwa nini mimi unielewi na ninachohitaji mimi? Kaka, kila mtu anaishi katika imani yake. Na mimi imani yangu ipo huko wala sio hapa. Sasa kaka mwenyewe ujifikirii, kwa nini mdogo wako nimeweza kupanda mahindi mpaka yakaota mazao jamani? Kwa nini nitashindwaje kaka bwana mimi sawa, najua wewe ukubaliani na mimi, lakini mimi imani yangu mimi huwezi kuibadilisha. Mimi kikweli lengo langu lipo pale pale. Mimi nitaenda mjini, najua tu nitabadilisha maisha yangu. Kama umefeli umefeli wewe kaka. Mimi na wewe tofauti, wewe una akili zako na mimi na akili zangu. Sasa ya nini kaka kunizuia? Kwani unanizuia?
Kachala, una akili gani wewe? Mimi nakusifia umefanya jambo la maana, umefanya kitu cha msingi kabisa. Lakini wewe unaendelea kuwa na mawazo yako ya ajabu ajabu. Wewe kwa nini ufundishiki wewe? Sasa huko mjini utaenda na haya matuta yako haya. Utachukua matuta ya mahindi uende nao mjini huko Dar es Salaam kwa sababu gani labda? Acha habari zako bwana za ajabu ajabu hizo. Kila siku tugombane tu mimi na wewe, usifanye jema nikusifie, unaniona mimi mpumbavu sasa. Si ndio? Kwa hiyo wewe ndo una akili kushinda mimi, si ndio? Sasa baki na mawazo yako ya ajabu ajabu. Pumbavu.
Kaka, mbona nichanganya? Mimi nahitaji nielewe A mpaka Z. Kwa nini unanikataza mimi nisiende huko? Bidi nifafanulie madi nielewe, najua kabisa kaka ananikataza nisiende mjini kisa fulani na kwa sababu kitu fulani. Hapo nakuelewa. Lakini mimi hivi hivi siwezi kukuelewa hali ya kuwa unanificha.
Kachala, nimekuwa nikikuelekeza mara kwa mara, lakini naona hutaki kunielewa kabisa mdogo wangu. Inawezekana hii ni kwa sababu mimi sijakwambia ukweli wa kila kitu kama unavyotaka wewe. Ngoja nikwambie kitu. Mimi sitaki uwe na mawazo ya kuamini zaidi mjini kuliko kijijini kwa sababu nyingi sana. Nyingi sana. Zikiwemo na zile ambazo tayari nimeshakutangulizia. Lakini kiuhalisia kuna matukio na mambo mengi sana, tena makubwa zaidi ya yale.
Kaka, mimi naona tu unanificha ficha. Sasa ndio nieleze. Nieleze nitambue kwa nini unanikataza mdogo wako nisielekee huko. Nakuwa najua na sababu ya msingi kaka ananikataza kwa sababu kitu fulani kitu fulani. Hapo nakuwa nakuelewa. Sasa wewe unaniambia hivi, sio mjini hakufai, kuna mambo ya ajabu. Mimi siwezi kukuelewa.
Sawa. Sawa. Mimi nitakueleza. Lakini nataka ujifunze kitu kupitia haya. Unajua hutakiwi kuishi kimazoea. Dunia ina mambo mengi sana Kachala. Tena mengi. Mjini kuna mambo mengi sana. Watu wanawake wanavaa nusu uchi. Kuna matukio mengi sana ya ajabu ambayo hayastahili hata kuelezeka. Kuna watu wanalaana mjini. Mimi nakwambia Kachala, acha tu watu wa kijijini waheshimike.
Kwa hiyo hiyo mwanamke kukaa uchi, kuvaa nguo isiyokuwa na heshima ndio yanakufanya usifanikiwe maisha yako?